The Lord. Bwana Yesu asifiwe, watu wa dhamana. Ninawakaribisha kwa kipindi cha kujifunza Biblia, kipindi cha kujifunza Biblia. My name is Pastor Peter, naitwa Pastor Peter Njue. Ninakusia kwamba unapoendelea pamoja nasi katika ndani ya channel yetu ya YouTube inaitwa Njue TV, ningekuomba usubscribe hapo, subscribe and then utaweza kupata mengi zaidi kutokana na kujifunza Biblia. Biblia inasema tunapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu ama kukosa elimu kwa njia nyingine, ndio inafanya mara nyingi sisi tunapotea, hasa Wakristo tunapotea sana kwa sababu tunakosa kujua elimu ama kufahamu elimu ya neno la Bwana. So katika siku ya leo tunajifunza kuhusiana na kitu kinaitwa shukrani, shukrani kwa Mungu. The more Mungu anapokutendea lazima ujifunze kumshukuru Mungu. Shukrani, lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa kile Bwana anapokutendea. Na shukrani zake ziko mara mbili, kuna shukrani ya kinywa na kuna shukrani ya sadaka. So nataka leo tujifunze shukrani wakati Mungu anapokutendea. Na wakati mwingine mtu asiposhukuru, inawezekana yale madhara ikamrudia tena, madhara yale ya pale mwanzo ikaweza kumrudia tena. Nilipatana na mtu akaniuliza, mchungaji, mbona nyinyi wachungaji mnaombea watu wakifanikiwa wanaenda kabisa warudi? Nikamwambia si hao wa kwanza, walikuweko wengine kuanzia kitambo. Tunaombea watu, mtu anakuja na shida, mtu ako na miaka 10 ako na shida, mtu ako na miaka 20 ako na shida. The more we pray in the name of Jesus. Naomba kwa imani, kwa sababu mchungaji amepewa grace kubwa na Mungu yenye haina kila mtu. Amekuombea kwa jina la Yesu, umepona. Mambo mengine hakufuatilii. Ule mchungaji wa kweli aliyeitwa na Mungu hakufuatilii kwa mambo mengine yote ile, hana shughuli na kufuatilia tena, kwa sababu akishakuombea na amepata umefanikiwa, huko kwingine ni kwako mwenyewe. Juu tukiwafuatilia mtaanza kusema wachungaji wanataka pesa. So nikamwambia mimi walikuwepo tangia kitambo, lakini napojifunza maandiko na naposoma neno inanieleza ya kwamba kuna wale walirudi kushukuru na wale wengine hawakurudi kushukuru, na Biblia inasema hawakutakaswa wale. Why? Walitendewa lakini hawakurudi kushukuru Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha ile shida ikawarudia tena, ikawarudia tena mara nyingine, because walikataa kushukuru, walikataa kurudi kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka tujifunze kwenye kitabu cha Luka, Luka 17. Kitabu ni cha Luka 17. Nitaanzia pale mstari wa 11 nikishuka chini kidogo pale nikufundishe. Ndio nataka nianzie pale ndio usikize na uelewe kenye nakufundisha maana ya kushukuru Mungu. Kuna nguvu gani katika kushukuru na kuna kibali gani katika kushukuru? Kushukuru Mungu aliyekutendea. So maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 17 mstari ni ule wa 11, nikishuka chini nasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma wakisema, "Hey Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Kitu ya kwanza unasikia walitakasika. Biblia inasema mpaka mahali imefika 14, Biblia inasema wale watu walipomuona Yesu akipita Samaria walikuwa wenye ukoma 10, watu 10 waliokuwa na shida ya ukoma. Ukoma ni ugonjwa mwingine mbaya sana, lakini maandiko yanasema walipomuona Yesu walimuita majina makubwa, wakimuita mkubwa. Hiyo kipindi walikuwa wananyenyekea sana, wananyenyekea, wameshuka kwa sababu ya ile shida yenye walikuwa nayo. Lakini Bwana akawaambia, nenendeni na mwende mkajionanishe kwa makuhani. Kitu ya kwanza, nendeni kwa makuhani. Kuhani ni nani? Nani kuhani? Kwa jina nyingine anaitwa priest. Who is priest? Kuhani ni nani? Kuhani ni ule mtumishi wa Mungu yuko katika ndani ya nyumba ya Bwana.
anayehudumu katika ndani ya. Kwa hivyo Biblia inasema nendeni mkajionanishe katika ndani ya madhabahu kwa kuhani, mwende kanisani kwa njia nyingine, mjionanishe, mseme mmetakaswa, mmetakaswa. So Bwana anasema walipokuwa njiani walitakasika. Hiyo ni kitu ya kwanza ujue, walipokuwa njiani walitakasika. Kwa njia nyingine, wakiwa njiani walipona, walipona, walipona ukoma, walitakaswa na wakapona. So walipokuwa njiani walipona. Sasa nataka tusikize walipona kivipi. Biblia inasema hapo kuanzia mstari 15 inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifundifundi miguuni pake akashukuru, naye alikuwa Msamaria. Sikiza sasa, kati ya watu 10, kati ya watu 10 mmoja alirudi kushukuru. Biblia inasema walipokuwa njiani, mmoja wao alipona amepona. Maandiko inasema alirudi akamshukuru Mungu kwa sauti kuu, tena akaanguka chini kifundifundi kwa miguu ya Kristo kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. So akarudi, kati ya watu 10 mmoja ndiye alirudi. For 10 people mmoja ndiye alirudi kushukuru. Akaanguka chini kifundifundi akashukuru Mungu, akarudi akamshukuru Mungu kwa shukrani, akarudi kwa shukrani. Hapo ndipo alirudi chini ya miguu ya Bwana. Lakini naye Yesu anamwambia, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Na hapo ndio Yesu anauliza swali sasa. Waliombewa watu 10. Biblia inasema wakiwa njiani wakatakasika, lakini kati ya watu 10 mmoja alipoona ya kwamba ametakasika akarudi kwa shukrani. Naye Yesu akanena kwa kinywa akasema hawakutakasika wote, because hawakurudi kushukuru Kristo, hawakurudi kumshukuru Mungu aliyewaponya. Kati ya ule mmoja, tena Biblia inasema ni mgeni Msamaria ndiye alipona, akaona wacha nirudi kamshukuru. Akasema wacha nirudi nikamshukuru Bwana. Kati ya wale 10 kenda wako wapi? Yesu anauliza, anasema hawakutakasika wote. Kwa hivyo ni kumaanisha wale wengine kwa sababu hawakurudi. Ukiangalia hapa juu mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba walitakasika wakiwa njiani. Lakini hapa chini wakati mmoja amerudi kushukuru, Yesu anasema ya kwamba hawakutakasika wote because hawakurudi kushukuru. Na hapo ndipo nilipo today. People, the children of God, wana wa Mungu. The power of nguvu ya shukrani ina nguvu sana. The moment Mungu anapokutendea kitu, the moment Mungu anapokupatia kazi, umekaa miaka mingi, umeomba Mungu akupatie safari ya muda mrefu ukupata, umeomba Mungu akupe kazi ulikuwa hujapata, umeomba Mungu akupe mtoto ukapata, umeomba Mungu akupe biashara ukapata. Kuna there is power in thanksgiving, kuna nguvu ya shukrani. Lakini today, the Christianity of today, Wakristo wa leo hawana shukrani. Ulienda kanisani, niombee mchungaji, mchungaji akafunga, akafunga kabisa, akaitana kwa ajili yako, akamlilia Mungu kwa ajili yako, lakini wakati ulipata hata simu peke yake huwezi ukampigia because ulifanikiwa. We don't thanksgiving, hakuna shukrani ndani ya moyo wako, hakuna shukrani because unaona ya kwamba huyu atakula pesa yangu bure. No, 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 no. Mimi nakuja kukufundisha kitu kinaitwa thanksgiving. Na unajua wakati mwingine tukifundisha wengine mnaanza kusema ati wachungaji tumeingiwa na roho ya kulalamika ama roho ya uchungu. No, no, no. Wakati roho wa Mungu anakufundisha, kubali kufundishwa. Hata kama unakemewa, kubali kukemewa. So thanksgiving, Biblia inasema ya kwamba, naendelea kukusomea usikie. Anasema 18, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Na alipoulizwa na Mafarisayo, mfalme wa Mungu ufalme wa Mungu utakuja lini? Alijibu akawaambia, ufalme wa Mungu haujui kwa kuchunguzwa. Wacha tu niachie pale hapa 19 hapo ninasema, akamwambia inuka, enenda zako, imani yako imekuponya. Your faith By the way, shukrani ni part ya faith. So sikiza mpendwa, ulienda kanisani unalia, unaomboleza, oh, niombee mimi ni mgonjwa, niombee nataka kusafiri mataifa za nje, niombee mimi nataka business, niombee nataka mtoto. Mtumishi wa Mungu mwaminifu akakwambia tufunge, tuite Bwana, eh? Kama mimi niko na tabia naambianga watu leteni passport zenu, leteni makaratasi yenyewe mnauliza kazi. Nakuja na nalala hapa kwa hii madhabahu unaiona hapa nyuma yangu, hii madhabahu nalala hapa nikikuliwa na umbu nikifunga kwa sababu ya watu wangu. So shukrani iko wapi ndani ya moyo wako kama Mkristo? We supposed to thank God because amekufanyia kitu. Ni wangapi wanarudi kwa madhabahu leo? Ni wangapi wanarudi kwa madhabahu? Mahali uliombewa, mahali uliombewa ukafanikiwa, mahali watu walifunga kwa njia yako ukafanikiwa. Wangapi wamerudi kwa hiyo madhabahu na kumshukuru Mungu hata kwa saka, kumshukuru Mungu kwa sadaka zao, kumwambia ni wapi ulienda kwa madhabahu ukaombewa ukapona. Wangapi wamerudi madhabahuni kumwambia Mungu ni asante? So wacha nikwambie madhara ya kutokushukuru. Madhara ya kutokushukuru, ulitendewa ni sawa, lakini the more hautashukuru, ile hali ya kitambo itakurudia, lazima itarudi, itakurudia ile hali ya kitambo, na itakapokurudia ile hali ya kitambo, pale kupona tena ni ngumu, tena ni kazi ngumu sana. Lakini leo wanapotendewa leo, kitu ya kwanza anafanya, kitu ya kwanza anaanza kumwongea ule mchungaji vibaya. Cha pili anaanza kuongea ile madhabahu vibaya. Cha tatu anaondoka madhabahuni, anaenda kutafuta mahali pengine. Hata uende kushukuru kwa madhabahu ingine, hiyo shukurani haiwezi kafika. Ni wapi uliombewa? Ni wapi uliombewa? Mtumishi wa Mungu alifunga, wengine wanaenda mpaka milimani. Ni kwa sababu tu watu watendewe. Mungu afungue maisha yako, Mungu atende jambo lako. Je, ni wangapi wamerudi kushukuru? There is power katika ndani ya shukrani. Kuna nguvu ya thanksgiving, kuna nguvu ya kurudi na kumshukuru Mungu, kuna neema ya kurudi na kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu ni asante, uliniponya, ni asante nilisafiri, ni asante nimepata fedha. Nilikuwa maskini, ulikuwa unafungiwa mpaka nyumba, ulikuwa unalala mpaka njaa, lakini kwa maombi tu, ile prayer kuitana mbinguni, mbingu ikasikia, Mungu akakutendea leo. Hata una shida, una njaa, hata labda uko hujaajiri wafanyakazi, leo unaajiri mpaka wafanyakazi. Au uko na biashara kubwa, leo uko na biashara kubwa imepanuka. Uko na kampuni, leo uko na kampuni. But umerudi kumshukuru Mungu au la? Umerudi kumshukuru Bwana au la? Sikiza nikwambie, kuna nguvu katika ndani ya shukrani, na shukrani ni baadhi ya imani, na shukrani ni baadhi ya kuendeleza kile kilicho Mungu alichokutendea. The more unaposhukuru kile Mungu alichokutendea kinazidi kuongezeka, kinazidi kuongezeka, kinazidi kupanuka. Kama ni uponyaji, umeshukuru Mungu kwa sababu alikupona, anazidi kuongeza uzima. Kama ni biashara, umerudi umemshukuru Mungu, anazidi kupanua ile business. Kama ni kampuni Mungu amekutendea, unamshukuru Mungu, anazidi kupanua ile kampuni. Kama ni kazi ulipata ukamshukuru Mungu, Mungu anazidi kukupatia kibali kwa hiyo business. Lakini usipomshukuru Mungu, Bwana anauliza wale kenda wako wapi? Wako wapi wale waliotendewa? Wako wapi wale waliopona? Wako wapi wale waliopata kazi? Wako wapi? Ama leo ni kiburi tu, kiburi ndio kimewajaa, kiburi, kuongea madharau, kutukana, hata hutaki kuelewa. I tell you the truth today here. In the mighty name of Jesus, I tell the truth today here. In the mighty name of Jesus, hali yako ya kitambo itakurudia. My friend, itakurudia ile hali yako ya kitambo. Hebu tazama jinsi ilivyokuwa nzito, venye ilikuwa inaumiza, venye ilikuwa chungu. Hebu ifikirie venye ilikuwa nzito na ilikuwa chungu. Hali yako ya kitambo itakurudia, magonjwa yako ya kitambo itakurudia, hautatakasika tena. Shida zako, umaskini wako, ile kulala njaa, kushinda pale nyumbani, hiyo madeni yenye ulikuwa naye mpaka unadaiwa nyumba miezi mingi, itakurudia because haujairudi kushukuru Mungu. Leo mnadanganya ukisema, oh, mimi niliombewa kule lakini naenda kushukuru Mungu kule. Never, never. Wao waliombewa na Yesu na huyu akarudi kumshukuru Yesu Kristo. Hatukusikia mahali, na ndio Yesu akamwambia nenda kwa kuhani mkajionanishe, go to the church na mujionyeshe hiyo madhabahu yenye uliombewa hiyo hiyo, hapo ndipo utarudi kushukuru. And the Lord God Almighty Ashindi kukulifta. So problem ni moja katika ndani ya nyumba ya Bwana ama katika juu ya watoto wa Mungu: kiburi, madharau, mdomo mchafu, maneno mabaya unayezungumza. Uliombewa na nani? Nani alikufungia? Huyu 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 mwenye alipata mamlaka ya kukufungia ili ufanikiwe, ana uwezo wa kufunga leo na akufungie tena. Hako na hiyo mamlaka, ako na hiyo nguvu, ako na hiyo uwezo kabisa, ako nayo, na Mungu amempa hiyo authority. Ni venye sasa watumishi wa Mungu wale waliitwa kweli hawana time ya kurudi kufunga tena kusema nafungia fulani baraka zake. No, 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 no. Anamwambia Mungu, Mungu tumpe neema na kibali. One day labda atakumbuka juu ya kwamba kweli kuna mahali nilikuwa nateseka sana, but the power of prayer ikaniregesha katika ndani ya njia za Bwana. Praise the living God be. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuja mbeleni nikiwaeleza ya kwamba there is power katika ndani ya shukrani. Kuna nguvu kubwa sana katika ndani ya shukrani. Wangapi mmeenda kumshukuru Bwana kwa madhabahu zenu? Wangapi mnaenda kumshukuru Mungu? Wengine waliongezwa mshahara, hata the more anaongezwa mshahara ndio wamehama kanisa immediately. The more walifanikiwa ndio walitoroka immediately. But I tell the truth today, there is power in thanksgiving. There is anointing in thanksgiving. There is blessing in thanksgiving. Kuna grace in thanksgiving, ndani ya shukrani. Praise the living God. Rudi pale uliangukia ukatubu tena. Rudi pale uliangukia ushindwe. Nini kiliniangusha? Umrudie Jehova tena mara nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha nikupatie jambo moja hapa lenye liko na binadamu. The more mtu anapofanikiwa, anaonanga akitoa fungo lake la kumi, mchungaji anajua huyu mtu analipa mshahara gani. Sasa anaonanga atapatiwa majukumu, labda kanisa zingine zenye zinafuata pesa. Wengine wanajua kwamba nikiongezwa mshahara alafu mchungaji ajue ninalipo pesa ngapi nitafanya. So huwa anaama madhabahu, anaenda madhabahu mingine, anaenda another church, mahali penye anajua kwamba hapa sitajulikana natoa ngapi. Hallelujah. So hiyo ni jukumu lako na hiyo ni wazo lako na hiyo ni makusudio yako, but mahali uliekelewa mkono, rudi ushukuru Bwana. Go back and thank God. Enda pale na umshukuru Bwana, umshukuru Mungu kwa saka yako, kwa dhabihu yako. Umwambie Bwana, nimerudi kukushukuru kwa kile ulichonitendea. Wewe shukuru na uende zako, hata ukitaka kwenda kulala kwa nyumba yako, go but go back and mshukuru Jehova. Mwambie Bwana ni asante kwa kile ulichonitendea, ni asante kwa sababu ya kile unachokifanya kwa maisha yangu. So ninashukuru Bwana, ikiwa leo ni funzo la kwanza, ni part 1, bado nitakuja na part 2 and part 3 and part 4 kwa nguvu za shukrani. Nitakufundisha mengi in the Bible. Leo tumesoma kwenye kitabu cha Luka 17 kuanzia mstari wa 11 mpaka 19. Nao unaweza jisomea mpaka nyumbani pia uelewe ni nini maana ya shukrani. So God bless you so much. Wewe unaelewa na kufahamu na kuregesha akili zako katika ndani ya wema wa Bwana. In Jesus mighty name. So my God bless you so much. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kama uko hapo ni mgonjwa, na kama uko hapo pia na una kazi, ni kama uko pale pia biashara yako inaanguka, I want to pray right now kabla niondoke katika ndani ya fundisho hili. In Jesus mighty name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninatangaza kibali kikuu sana kwa huyu mfanyabiashara. Naombea biashara yake ikafanikiwe in Jesus mighty name, ikapanuke, ikaongezeke, iende level nyingine katika jina la Yesu. Pia nimemwombea huyu mgonjwa aliyoko hospitali, nimeombea mgonjwa kwa nyumbani, na nena uponyaji. Kama ni kansa ipone, sukari ni ukimia, magonjwa sugu, ukimwi, magonjwa ya moyo ikapone, sindikisho la damu likapone in the mighty name of Jesus. I declare healing in the name of Jesus. Na nena uponyaji. Huyu mwenye ana kazi pia ninamwombea ukampe kazi. Kuna wengine pia wanataka kusafiri. Bwana, najua umeshabariki hii madhabahu, umebariki watu wengi sana wametokapo wakienda nchi za nje. Pia ninaombea wengine siku ya leo wafanikiwe waende nje in the mighty name of Jesus. Pia.
Pia ninamwombea yule anayetafuta kazi within Kenya, namwombea yule anatafuta kazi Amerika, nchi za nje, whatever mahali anataka kwenda, na declare blessing in the mighty name of Jesus Christ. Pia leo ninaombea pia mfalme wa falme, neema yako ikashuke juu ya wote katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza utukufu kuya. Kuna mwingine pale anahitaji mtoto, Mungu mfungue ukampatie mtoto katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. So ninawashukuru sana kwa jina la Yesu. My number phone iko hapa chini, ukiangalia hapa chini utaona my phone number. We can call me in the name of Jesus. Mimi naitwa Pastor Peter Njue, tuko Mombasa, Mombasa, Kenya, mahali panaitwa Sanzu Pendua. Hapo ndipo tulipo. So if you want prayer more, unaweza ni call katika jina la Yesu, na pia ni namba bado ya WhatsApp, we can communicate with me. God bless you and God bless you. Tupatane next live in Jesus mighty name.